Bismillahir Rahmanir Rahim. Yu'minu ahlu sunnati wal jamaa bi anna lillahi makhluqatin 'azima tusamma al-malaika wa hum ibadun mukramun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Khalaqahum Allahu min nurin wa asyanahum Allahu li abina Adam takriman lahu wa kallafahu wa min a'zamiha inzalu al-wahyi 'ala ar-rusuli alladhi wakkala Allahu bihi Jibril. Qul man kana 'aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu 'ala qalbika bi'idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Al-faslu ar-rabi' bayan aqidat ahli sunnati wal jamaa fi al-kutub as-samawiyya. Yu'minu ahlu sunnati wal jamaa bi anna Allah anzala kutuban samawiyya minha ma na'rifuhu, wa yajibu al-iman bi annaha kutub min Allah ja'at li hidayati al-bashariyya. Qala ta'ala: laqad arsalna rusulan bil bayyinat wa anzalna ma'ahum al-kitab. Wa mimma na'rifuhu min hadhihi al-kutub al-Qur'an wat-Tawrat wal-Injil waz-Zabur wa suhuf Ibrahim. Wa a'zamu hadhihi al-kutub as-samawiyya al-Qur'an, wa huwa kalamu Allah minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Takallama Allah bihi biharfin wa sawtin, fasami'ahu Jibril min Allah wa anzalahu Jibril ala qalbi an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qala ta'ala: wa innahu latanzilun rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Falquran sifatun min sifati llahi ghayri makhluq. Ja'ala Allahu hadha al-Qur'ana khatamal kutub as-samawiyya wa nasikhan laha. Qala ta'ala: wa anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayhi. Wa takaffala Allahu bihifdhihi. Qala ta'ala: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa qala ta'ala: la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa huwa al-ayatu al-kubra lisidqi risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala ta'ala: wa qalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ayatu 'inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna 'alayka alkitaba yutla 'alayhim inna fi dhalika larahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Naam. Tunaanza alfaslu thalith, upambanuzi wa tatu, bayanu aqidat ahli sunnati wal jamaa fi malaika, kubainisha aqida ya ahli sunnati wal jamaa kuhusiana na malaika. Tunaposema ahli sunnati wal jamaa, tunakusudia neno hili wale walioshikamana na mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wal jamaa, lakini ambao wameungana katika haki, lakini msimamo wao ni upi kuhusu malaika? Ahlu sunna wal jamaa yu'minu ahlu sunnati wal jamaa bi anna lillahi makhluqatin adhima. Ahlu sunna wal jamaa Wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu ana viumbe adhima vikubwa ambavyo vinaitwa malaika. Ndio maana ukitazama katika vitabu katika kuelezea neno malaika, wakasema Muislamu Ahlus Sunna wal Jamaa lazima awe na imani aljazim, imani ya moja kwa moja kuwa kuna malaika na kuamini kuwa hawa malaika ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini viumbe hivyo havina sehemu katika umungu, havina sehemu katika umungu kusema ninaweza nikamwabudu malaika kama wanavyofanya washirikina au kama walivyokuwa washirikina kabla ya mitume walivyokuwa wakiabudu malaika, wakiabudu nyota. Kwa hiyo malaika hawana sehemu katika umungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanabaki kuwa ni malaika, na malaika hao wamepewa kazi maalum ambazo kazi hizo wanazitekeleza kwa mujibu wa maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukitazama katika hilo malaika katika baadhi ya vitabu, katika vitabu vya aqida wanasema tusamma almalaika. Kuna maneno ambayo tunaposema malaika, kuna maneno ambayo wamesema wanachuoni, wanasema yu'minuna ahlusunnati wal jamaa kuhusu malaika, imani ya ijmala wa tafsila. Kuna imani ya ijmala na imani ya tafsila. Tunaposema imani ya ijmala, tunaamini malaika wote waliotajwa na ambao hawakutajwa, kwa sababu ukisoma ndani ya Qur'ani kuna malaika ambao waliotajwa kwa majina yao kama Jibril, Munkar wa Nakir na malaika wengine wametajwa, lakini tafsila tunaamini malaika sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala wale aliyowataja kwa majina. Kwa hiyo haya ni maneno mawili wanayatumia wanachuoni, ikiwa ni moja katika itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa huwa ni wajibu kuamini kuhusiana na malaika, ima imani ya jumla, wale waliotajwa na ambao hawakutajwa, lakini tafsila imani kuwa na imani ya kuamini wale malaika waliotajwa mmoja mmoja. Nafikiri tumeelewana. Ijimala wote kwa ujumla, kuna waliotajwa ambao hawakutajwa, wote wanaingia katika eneo hilo. Ama tafsila ni wale sasa waliotajwa ndani ya Qur'an. Lakini kuna baadhi ya malaika ambao waliotajwa katika Qur'an, kuwajua ni muhimu. Usijo kashangaa mwishoni tutakuwa na tu maswali maswali, unaulizwa taja malaika ambao waliotajwa ndani ya Qur'an. Hivi vitu ni muhimu kuvijua. Unajua wewe unapokuwa katika darasa kuna ambao wamejua umekuja ndani ya darasa. Kwa hiyo wewe ukitoka hapo ukaenda kwenu, kuna ambao watakaokuja kuuliza. Hawatakuuliza maswali ambayo wewe uliyasoma darasani, bali watakuja kuuliza kama mtu aliyekuwa darasani. Kwa hiyo yaweza akakuuliza swali ambalo lilikuwa linahusiana kwenye kitabu chako na swali ambalo lilikuwa hahusiani kwenye kitabu chako. Kwa hiyo akakuuliza swali. Kwa hiyo ina maana mtu unapokuwa darasani lazima uwe makini katika kusikiliza. Miongoni mwa malaika kuna Jibril. Jibril ambaye yeye kazi yake ni wahi, kazi yake ni wahi. Lakini kuna Mikail, huyu kazi yake ni masuala ya mvua. Mvua imeteremka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kazi hiyo. Lakini kusema malaika sasa huyo ni wa mvua, Je, yeye ndo anasema mvua nyesha ikanyesha? Na hapana, si ndivyo? Yeye ndo anasema mvua nyesha ikanyesha? Hamna. Sio kasema kuwa ni malaikatul matar ukasema kumbe yeye mwenyewe ndo akisema leo mvua inyeshe Katoro basi na nini inanyesha. Yeye amepewa kazi hiyo ya usimamizi. Jamani, tumeelewana? Lakini yeye hana uwezo wa kuteremsha mvua. Lakini kuna Israfil, yeye mwenyewe anahusika na nini? Ile kabla ya siku ya Kiyama, ile sauti itakayosika ile basi ni yake. Ile wanufikha fi sur, si ndivyo? Lakini kuna Malik imetajwa ndani ya Qur'ani. Tukisema tutaje aya na nini kwa muda utaishi, na tunakusudia kitabu hiki tukimaliza. Huyu anasema khasirun nar. Huyu sasa anahusiana na masuala ya nini? Ya moto. Amepewa kazi hiyo. Lakini kuna Ridwan, khazinul janna, Ridwan swala ya pepo. Lakini kuna Munkar wa Nakir. Huyo ukifa ndio utakuja kufanya nini? Kumjua vizuri kazi yake. Sasa ukienda ukiwa wewe ukiwa alhamdulillah, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayeelekea kwa Allah akiwa na moyo uliosalimika. Na maswali ya kuulizwa ndani ya kaburi ni mangapi? Ni mangapi? Ni matatu eh? Matatu. Haya, Ahlu Sunna wal Jamaa hawatofautiani. Sasa naona mmetofautiana, Allahu aalam. Lakini kwa kuwa bado tuko wanafunzi tunaelekea kwenye Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini ukitazama katika hadithi ambayo iliyokuja ambayo katika Sahihi Abu Daud, Tirmidhi, anasema kuna maswala atakayoulizwa: man rabbuka wama dinuka wama nabiyuka. Hii imetajwa maswali mangapi? Matatu. Utaulizwa man rabbuka, utaulizwa ma dinuka, utaulizwa ma nabiyuka, dini yako ni ipi? Hapo wakati mwingine ujiulize swali, hivi kwa nini wewe ni Muislamu, umezaliwa kwenye Uislamu na ukakuliwa kwenye Uislamu, halafu nakuja kuulizwa dini yako? Yaani mimi nje hapo nikuulize bwana, dini yako ni ipi? Kuna swali la kujiuliza. Kuna swali la kujiuliza. Yaani wewe umezaliwa kwenye Uislamu na umekuliwa kwenye Uislamu na wakati mwingine umeusoma Uislamu, lakini unaulizwa ma dinuka, ni ipi dini yako? Tumeelewana? Kwa hiyo hapa zingatio ni kule kuifanyia kazi dini, sio kuwa Muislamu. Ndio maana Imam Fauzani akazungumza maneno akasema, al-ibra, mazingatio ni kufuata, sio madai. Akasema wada'wa idha lam yakun alaiha dalilun fahiya batila, kuwa zingatio kwako wewe Muislamu ni pale utakapoonekana wewe ni mfuasi mzuri wa Mtume au wa Uislamu. Yani tunaweza tukaongeza neno mfuasi sugu, si ndivyo? Mbona kwenye mambo mengine tunakuwa sugu? Na hii misamiati mbona tunaitumia, lakini kwenye Uislamu inakuwa ni migumu. Lakini naona hata kwenye Uislamu inabidi itumike kuwa inabidi uwe mfuasi sugu, yani ambaye Hajifichi kwa watu. Kuna watu ambao wana alama, alama zao wanazidhihirisha popote wanapoenda, sitaki kuwataja. Yaani anapokuwa anajidhihirisha, au tuchukulie mfano, kuna hii mitandao Voda, Yesi, si ndivyo? Wana zile t-shirt zao. Wale ambao ni wa makampuni utaona anavaa ile t-shirt imeandikwa Imavoda au imeandikwa Yes. Na wanapokuwa mitaani huwa tunawaona, mfano wanazungusha masuala ya laini na nini, wanauza, ana alama yake. Maana huyu ni mfanyakazi, lakini kazi yake anafanya anaipenda. Sasa na wewe kwenye Uislamu inabidi uwe hivyo, usiwe ni mtu wa kudaidai. Yaani ikafika kwenye sema Waislamu wa kijiji hiki, kwanza jitazame Uislamu wako. Ndio akasema wad'wa idha lam yakun alaiha dalilu fahiya batila, madai yako yatakapokuwa ni hayana dalili, fahiya batila, basi madai haya yatakuwa ni ya uongo, itakuwa ni batili. Kwa hiyo maswali hayo yataulizwa, lakini kuna malakul maut imekuja ndani ya Qur'an, anahusiana na masuala ya kuondoa roho za wanadamu. Lakini kuna hamalatul arishi, na wale ambao hamalatul arish, beba arshi ya Allah. Lakini kuna zabania, ilikuja katika Qur'ani sanadi zabania. Sasa kuna nyingine ambayo imekuja Haruta wa Maruta, naye imechukuliwa kuwa ni jina ya malaika pale ilipokuja katika sura al-Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Maruta. Kwa hiyo yenyewe kusudia kuwa ni malaika. Kwa hiyo haya ni baadhi ya majina ya malaika ambao wametajwa katika ima katika hadithi za Mtume au katika Qur'ani. Yawezekana kuna wengine ambao wametajwa, hao wote inabidi tuwaamini, lakini wale ambao hawakutajwa na wenyewe lazima tuwaamini. Wa hum ibadu mukramun, lakini ni waja mukramun, yani waja ambao ni wenye heshima, wenye kuthaminiwa. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii ndio tunapata tofauti kati ya mwanadamu na malaika. La yasuna Allah, hawamwasi Allah, ma amarahum, yale ambayo Allah amewaamrisha, wa yaf'aluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambayo walioamrishwa. Hiyo ndio tofauti kati ya wanadamu na malaika. Miongoni mwa tofauti, malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu, wayafaluna ma yu'marun. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika hao kwa nuru, lakini akawataka wamsujudie baba yao baba yetu Adam. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, nakumbuka tulipowaambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu, wakamsujudia. Kwa nini walimsujudia? Qauli la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun illa iblis, isipokuwa Iblis.
Aba wastakbar. Ukitazama katika vitabu vinazungumzia nawaqidul Islam, vitu vinavyoharibu Uislamu, jambo hilo lipo, si ndivyo? Kukataa na kuwa na nini? Na kiburi. Ukaikataa haki lakini ukawa una kiburi, wewe unaingia katika nini? Unaingia katika nini? Katika nawaqidul Islam, vitu vinavyoharibu Uislamu. Maana unaweza ukatoka kwenye Uislamu. Na wanatolea mfano wa Ibilisi, aba wastakbara, mwisho wakana minal kafirin. Kwa nini alikuwa ni katika makafiri? Kwa sababu aba, alikataa alioambiwa na Allah, lakini wastakbara, na akawa na kiburi, maana akajikuza. Na alijikuza kwa sababu gani? Yani vipi mimi niumbwe na nini? Na moto, alafu mwanadamu huyu haumbwe kwa udongo. Uone mimi matilio yangu yana thamani. Kwa hiyo akawa ametoka katika haki kwa sababu hiyo. Takriman lahu, kwa ajili ya kumheshimu. Wakallafahum Allahu bi'a'malin 'azima, Allah subhanahu wa ta'ala akawakalifisha wao, maana akawapa Mwenyezi Mungu hao malaika bi'a'malin 'azima, kwa kazi kubwa. Na ni kweli ukitazama ni kazi kubwa. Wa min a'dhamiha inzalu wahyi, miongoni mwa kazi kubwa ni kuteremsha wahyi ala rusuli, kwa mitume. Na utatazama namna gani hawa malaika walivyo waadilifu. Alladhi wakkala Allahu bihi Jibril, ambaye alimfanya wakala Mwenyezi Mungu katika jambo hilo ni Jibril. Qala, akasema, kul man kana aduwwan li Jibril, sema yule ambaye ni adui wa Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika, hakika amemteremshia hiyo Qur'ani katika ameteremsha Jibril hiyo Qur'ani kwa mtume, maana katika moyo wake, biidhnillahi musaddiqan lima baina yadayhi, kwa idhni ya Allah, Qur'ani yenye kusadikisha yaliyopita, wa huda, hiyo Qur'ani ni uongofu, wa bushra, na ni bishara, lilmu'minin, kwa waumini. Tazama Mwenyezi Mungu alivyomaliza, amesema wa huda wa bushra lilmu'minin. Ina maana kusudia Qur'ani nini? Ni huda, ni mwongozo, lakini wa bushra, na ni bishara njema, lilmu'minin, kwa waumini. Imekuja aya ambazo zinazungumzia mambo haya. Baada ya kumaliza hayo, yawezekana tutapunguza sherehe zaidi ili tutazame kama kitabu tunaweza tukakimaliza. Alfaslu rabi, ufafanuzi wa nne, bayanu aqidat ahli sunnati wal jamaa fi lkutubi samawiyya, kubainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa kuhusiana na vitabu vilivyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fil kutubi samawiyya, vitabu vilivyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yuminu ahlu sunnati wal jamaa bi anna Allah anzala kutuba samawiyya, huwa Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu kutoka mbinguni. Ukishaamini kuwa ni vitabu kutoka mbinguni, jamani, hii haitoshi kuwa ndio wewe umekuwa ahlu sunna wal jamaa. Tuzingatie jambo hilo. Unapoamini kuwa kuna vitabu vimetoka mbinguni, ukawa na itikadi hiyo, haitoshi kuwa wewe ndio ahlu sunna wal jamaa. Inabakia kazi kubwa Ya kuweza kufanyia kazi kile ambacho umekiamini, kwa sababu tunakubali kuwa Ahlu Sunna wal Jamaa imani kwao iko katika daraja tatu. Moja, ndani ya moyo, lakini pili katika ulimi, lakini tatu viungo vifanye kazi. Na hili tulizingatie sana, kuwa unapoamini kuwa hivi vitabu tayari vimeteremshwa kutoka mbinguni, tayari hiyo imani imeshakuwepo kwenye moyo. Inalobaki sasa ni wewe kufanyia kazi hivyo vitabu ambavyo vimetoka mbinguni. Lakini unapoamini kuwa vitabu vyote vimetoka mbinguni, inabaki kazi kubwa, kama atakavyosema, kubaki na kitabu ambacho ni Al-Qur'an, ambayo ndio imekuja kufuta vitabu vilivyopita kufanyia kazi. Wewe tazama malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha kitabu pale anaposoma katika Sura al-Baqara, katika aya ambayo inazungumzia masuala ya mwezi wa Ramadhani, anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Anasema mwezi wa Ramadhani ambao mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, lakini Qur'ani hiyo Allah akabainisha malengo, akasema huda linnasi, Qur'ani hiyo ni mwongozo wa watu, lakini wabayinatu minal huda, na ni ina hoja zilizo wazi kuhusiana na uongozi. Moja katika siku nasoma kitabu kimoja, anazungumza anasema, mwanadamu alivyo ni mwanadamu ambaye amekamilika, hata kama akiunguzwa ndani ya moto ataunguzwa kwa sababu yeye mwenyewe tu peke yake. Akaanza kuzungumza akasema, jambo la kwanza akasema huyu mwanadamu amepewa vitu vitatu. Akasema jambo la kwanza, Allah amempa mwanadamu akili, na akili hiyo iweze kumwongoza kuweza kufanyia kazi vitu viwili. Alipompa akili, jambo la pili ambalo alilompa, akawa ameteremsha vitabu. Lakini alipoteremsha vitabu vile ili iwe ni mwongozo kwake, jambo la tatu akawa ametuma mitume. Maana vitabu huda linnas, kuwa ni mwongozo kwa watu, lakini vitabu mitume wawe ni wenye kuwabainishia hao ambao waliotumiwa vitabu ili waweze kujua malengo ya vitabu. Kwa ina maana akampa misingi mitatu. Moja, akampa akili; pili, akamteremshia vitabu; lakini tatu, akawatumia mitume ili waweze kuwabainishia haki. Kwa hiyo wabayinatu minal huda wal furqan, lakini Qur'ani ni yenye kupambanua kati ya haki na batili. Ndio maana ukitazama Qur'ani, lau kama tunaifanyia kazi Qur'ani kama Qur'ani kwa ile misingi yake, basi tusingepotea. Kutazama moja katika maneno nasema, man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma asha fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Hapa ameweka na sunna, lakini anasema man tamassaka bihima, mtu mwenye kushikamana vitu viwili, maana Qur'an na sunna, asha fi nuri nahari idha jallaha, maana yeye atakuwa na mwongozo ulio sawa sawa. Lakini waman a'rada anhuma, yule sasa atakayevipuuzia, kapuuzia Qur'ani Akapuuzia mwenendo wa Mtume, kasema asha fi dhulumati llaili, huyu ataishi katika kiza cha usiku. Idha yaghsha, maana yeye huyu atakuwa hana mwongozo. Ndio maana tazama hadithi za Mtume nasema khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha, huyo ndio bora wenu. Lakini ingine ikaja khiyarukum, kasema khairukum, ingine ikaja khiyarukum, yule mbora wenu man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani na akaifundisha. Sitaki kusema wanaojua kusoma Qur'ani ni wangapi, lakini watu wazima wanaojua kusoma Qur'ani wallahi ni wachache. Jambo hili ni kweli si kweli? Kuna mwingine anasema sio kweli. Yawezekana ukawa wewe niaba ya wote kusema, lakini yawezekana ukawa unasema kwa niaba yako. Unajua anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu sisi madai tunapokuwa tunatembea kwenye vituo huwa tu ni kwamba hatuendi tu kukaa na kuzungumza. Kuna vitu vingine ambavyo huwa tunafanya nini, tunavitazama. Unaweza ukawa mko mashahidi katika hilo kuwa wanaojua kusoma Qur'an ni wachache. Sasa hakuna kitu ambacho Muislamu inabidi ujifakharishe nacho katika maisha kama nini? Kama Qur'an. Hiyo ndio inabidi ujifakharishe nacho katika maisha yako. Lakini utaona kuna watu ambao inaweza ikaamka asubuhi, anaweza akajifakharisha yeye kila wakati kuonekana ameshika gazeti la kutazama kila siku kumetokea nini. Hiyo si kujifakharisha katika maisha. Kwa hiyo anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama umuhimu wa Qur'ani, anasema la taj'alu buyutakum qubur, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya makaburi ni sehemu ambayo haisomwi nini? Qur'ani. Ndio maana imekatazwa kusali umeelekea nini? Makaburi. Lakini kuna watu ambao imeenda imeenda mpaka wakajenga makaburi kwenye misikiti. Je, inajuzu kusalia kwenye makaburi hayo? Haijuzu. Na wamefanya hivyo wakati mwingine kwa maskini hawana itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, bali wametazama waliokufa. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo niliyashuhudia, na sehemu ni chuo, kaenda shekhe wao alifariki, wakajenga kaburi karibu na msikiti. Kwa ina maana wao kila mwaka huwa wanakusanyika pale, wanaenda kwa ajili ya kuomba kwenye kaburi. Lakini kuna wengine wamejenga kaburi mbele ya msikiti. Hao wote ni watu ambao wamekosa akida iliyo sahihi. Wesi ukawa wewe una akida iliyo sahihi ukafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo hapa nasema msifanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa nini? Akasema hakika shetani hukimbia ndani ya nyumba ambayo kunasoma ndani yake surati al-Baqara. Sasa swali inakuja, ni mara ngapi wewe unasoma Qur'ani katika nyumba yako? Unakuta mahali asafi shadid, baba hajui kusoma Qur'ani, mama hajui kusoma Qur'ani, lakini hawakujitambua kati ya baba na mama Wakamtafuta hata walau kijana wakampeleka kusoma, akaja walau akasoma Qur'ani kwenye nyumba. Kwa hiyo iko hivyo, lakini hata kutazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingi za kujulisha kusoma Qur'ani katika mambo. Kwa hiyo ndiyo nasema anzala kutuba samawiya ala rusulihi, kwa mitume wake, minha ma naarifuhu, miongoni mwa vitabu tunayovijua, wa minha ma la naarifuhu, kuna vitabu ambavyo hatuvijui. Fayajibu al-imanu bi annaha kutubun min Allah, ni wajibu tuamini jaat lihidayati albashariya, vimekuja vitabu hivi kuwa ni mwongozo, hidaya, kuwaongoza wanadamu. Qala ta'ala, walaqad anzalna rusulan bilbayinat, hakika tumeteremsha rusulana, laqad arsalna, tuliwatuma mitume wetu, bilbayinat, kwa hoja za wazi, wa anzalna ma'ahum alkitab, na tumewateremshia vitabu. Wa mimma na'rifuhu minha, na miongoni mwa vitabu ambavyo tunavijua, min hadhihi alkutub alquran, Quran, at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wa suhuf Ibrahim, na vitabu vya Ibrahim. A'zam hadhihi alkutub as-samawiyya, kubwa ya hivyo vitabu vya mbinguni, al-Quran ni al-Quran, yani kubwa ya vitabu ambavyo vimeteremka kutoka mbinguni ni nini? Al-Quran. Wa huwa kalamullahi haqiqa, naye ni maneno ya Allah ya uhakika, na maneno ya Allah ya uhakika haqiqa. Minhu badaa wa ilayhi yaudu, yameanzia kwake Mwenyezi Mungu na kwake yatarudi. Takallama Allahu bihi biharfin wa sautin, na ameyazungumza maneno hayo kwa herufi na sauti. Fasami'ahu Jibril, akasikia maneno hayo Jibril, min Allahi, kutoka kwa Allah. Wa anzalahu Jibril ala qalbi nabii Muhammad, na akayateremsha Jibrilu maneno hayo katika moyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pala aliposema wa innahu, kwa hiyo Qur'ani, latanzilu rabbil alamin, ni kiteremsho kutoka kwa rabbil alamin. Nazala bihi ruhul amin, ameteremsha hiyo Qur'ani nani? Ruhul amin, ambaye Jibril, ala qalbika, kwa moyo wako Muhammad, litakuna minal mundhirin. Unaona lengo iwe ni kuwaonya watu, bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu. Falquranu sifatun min sifati llahi ghairi makhluq, Qur'ani sifa miongoni mwa sifa za Allah, lakini sio makhluq. Jamani, kuna mzozo katika hilo. Yapo watu wanaodai kuwa kalamullahi makhluq, maneno ya Allah ni kiumbe, yameumbwa. Miongoni mwao Mu'tazila, Jamia, wanasema maneno ya Allah ni makhluq. Na kama mnavyokumbuka, aliadhibiwa katika hilo. Tazama wema uliotangulia walivyokuwa na itikadi iliyo sahihi, mpaka mtu anafikiwa kuadhibiwa, lakini anaendelea kuwa na msimamo. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Lakini nasema wakati anaadhibiwa hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya wanachuoni, lakini kwa adhabu hiyo alienda anajitoa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, akabaki Imam Ahmad akabaki na msimamo wake kuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ghair makhluq, huwa haijaumbwa. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, maneno ya Allah Ni maneno ambayo hayakuumbwa, bali ameyatamka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa herufi na sauti, akayasikia Jibril, kisha akampa maneno hayo amchukulie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno ya Allah sio nini? Sio makhluk. Ndio maana jamani, kuna umuhimu wa kusoma. Unajua, tunapokuwa tunatamka jambo hili msilichukulie la mchezo. Wallahi, kunakuja makundi yanakuja kwa spidi. Haya makundi kama yatakukuta hauna elimu, wallahi utapotea. Wewe tazama mfano ulio wazi, tazama Shia inavyokuja spidi, yapata miaka takriban kama 10. Yawezekana huenda katika maeneo yetu hapakuwa na Shia Bukoba vijijini. Hata tukitazama hiki kituo ambacho kiko pale Kemondo pale, si kama kina miaka 10, hakijafikisha miaka 10 kimeingia pale. Lakini juzi juzi hata naona harufu yake inaingia Bukoba vijijini hapa sehemu ya Kisharu, na vijana wanasomea kule Arusha, Moshi, tayari wanaingiza harufu ya Shia. Lakini hata ukitazama maeneo ya huko kuna harufu ya Shia imeingia. Sasa Shia kama Shia wana nyenzo nyingi sana za kuweza kuwavuta watu. Sasa kama hujasoma akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, na wala wao watakapokuja hawatakuja wanakuambia kuwa Abubakari ni kafiri, Umar ni kafiri. Mpaka sasa hivi wana mfumo mmoja. Hizi Qur'ani zetu zilizokuwa nazo namna ilivyo, wanaweka nembo yao ya Shia. Hazijagawiwa kwenye vituo vyenu, yaani imewekwa nembo ya Shia, lakini Qur'ani ni ile ile. Lakini utaona amekupa hii ni Qur'ani sawa. Sasa atakaporudi kesho anakuja na lingine. Sasa ameshakupa msahafu, sasa utaikataa vipi? Naona ni Qur'ani yenyewe kama hii tunaisoma. Mimi kuna kipindi nilienda Karagwe katika baadhi ya vituo, nikawa nimekuta misahafu imerundikwa. Nikasema bwana, nipe msahafu niende kutazama. Niliutazama tangia mwanzo mpaka mwisho, nikakuta ni msahafu kama wetu, hauna tofauti, lakini nembo ya nini? Ya Shia. Lakini anacholenga ni nini? Kuna vituo vingi vimetekwa kwa sababu tu ni kwamba ya vitu vidogodogo ambavyo vinaonekana ni vya kawaida. Kesho atakuja atawatengenezea, mna shida ya maji. Kesho atakuja, Waislamu tumejifanya maskini mpaka tunashindwa kulipwa mwalimu. Atakuja kesho kutwa awaambie hamna uwezo, basi mimi nitamlipa mwalimu. Tayari anaenda anawateka kisaikolojia, anawateka, mwisho anamaliza. Sasa anakuja anasema bwana, tulete mwalimu wetu hapa, tuweke mwingine. Analeta mwalimu wa Kishia, anamweka. Sasa yote utaibaini vipi kama utakuwa na itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Kwa hiyo itikadi hii ni muhimu muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo kujitahidi katika kuisoma itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na ikibidi kuna vitabu wakati mwingine kama wewe hujui Kiswahili, Kiarabu, kuna vitabu vya Kiswahili, hata walau jitahidi usome kwa kupitia katika njia hiyo, lakini usikae tu kumtegemea imamu. Kuwa na wewe na nyenzo zako za kuweza kujilinda kwa haya makundi haya. Kuna makhawarij, makhawarij hao wameenea. Huwa wakati mwingine nikiwaambia wa hapa nikasema na hapa tunao makhawarij, yawezekana kuna watu ambao wanielewe, lakini makhawarij tunao hapa na kwenu mnao makhawarij. Je, unajua itikadi zao? Ha? Mnajua itikadi zao?
Juzi hapa kulizuka, lilikuwa limolimo tu polepole, lakini naona linadhihiri Kadiria, na inaona linakuja kwa kasi. Sasa haya makundi yote hayo ni makundi ambayo yako ndani ya jamii, ni makundi ambayo kila mmoja ana itikadi kwa yuko katika haki. Je, utamjuaje huyo? Ni pale utakaposoma itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ukaifahamu vizuri. Jamani, tusitoke hapa kwenda kukaa. Sisi wakati tunasoma tulikuwa tunasoma, mtu tunamuona ana takriban kwenda miaka 60 yuko darasani anasoma. Najiuliza kwa nini huyu anasoma? Nilikuja kupata uhakika baada ya kukaa muda mrefu, kasema baada ya kuingia mitaani nikatazama vurugu zilizopo, kasema kweli yule kuna kitu alikiona, ndio maana alikimbia kusoma. Hata sisi wakati tuko pale Tanga tunasoma, kuna ambao walikuja kusoma wakiwa ni watu wazima na miaka 50. Alikaa kwenye jamii akachungulia, akaona yaliyomo humu ni makubwa, sitoyaweza, akaenda. Na kuna wengine ambao walikuja kuongeza elimu zao baada ya kuona mitaani yaliyopo hawayawezi, lakini anategemewa na kituo, ngoja kwanza nikajifiche niongeze chochote. Sasa wewe kama si wakani kuni kuni, itakuwaje? Sasa kuna haja ndugu katika imani, kila mmoja akajitazama ni kipi anachokijua, ni kipi ambacho hakijui, ili akasoma itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ikawa ni mwongozo wake. Kwa hiyo maneno ya Allah, jamani, swali, maneno ya Allah ni makhluq au ghairi makhluq? Maneno ya Allah hayakuumbwa, bali ni maneno ya Allah ameyazungumza na Jibrilu akayasikia na akamwambia yachukue kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ja'ala Allahu hadha alquran, ameifanya Qur'ani hii kuwa ndo mwisho wa vitabu, mwisho wa vitabu, wanasikha laha, na kuwa hii Qur'ani ni yenye kufuta vitabu vyote vilivyopita. Kwa ina maana Taurat, Injili, Zabur ni vitabu ambavyo kwa sasa havifanyi nini? Havifanyi kazi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufanya kuwa ni rahmatul lil alamin. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadhira. Wama arsalnaka illa rahmatul lil alamin. Hatukutuma ewe Muhammad illa kafatan linnasi, isipokuwa ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kwa maana hiyo dunia nzima inabidi inyenyekee nini? Qur'an. Awe ni Myahudi, awe ni Mnasara, awe ni mpagani, awe ni Mchina, awe ni Mjapani, awe ni mtu gani, wote inabidi wafuate Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu imekuja kuwanadi ili waweze kuifuata Qur'an. Ndio maana katika aya hiyo nasema wa muhaiminan alayhi, Qur'ani imekusanya vyote vitabu. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Ndio maana ukisema musaddiqan lima baina yadayhi, yenye kusadikisha yaliyopita. Kwa hiyo ukisoma ndani ya Qur'ani utakuta habari za Nuhu, utakuta habari za Musa, utakuta habari za Isa, utakuta habari za mitume wote walio, maana zimewekwa ndani ya Qur'ani. Kwa nini wanaviweka vitu hivi? Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Visa vinakuja kutuonyesha namna gani walivyokuwa wanapambana na aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Lakini watakafala Allahu bihifdhi, Allah subhanahu wa ta'ala akadhamini Qur'ani hii kwa kuilinda, kuwa Allah atahifadhi Qur'ani hii, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu Lahafidhun, kasisi tumeteremsha Qur'ani na sisi katika Qur'ani tutailinda. Hapa Qur'ani imeitwa adh-dhikr. Kwa ina maana moja katika majina ya Qur'ani ni adh-dhikr. Na Allah akasema ndani ya Qur'ani, akasemaje? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinafanya nini? Zinatulia. Wallahi, wanaposema kuwa Qur'ani ni ponyo, na ni kweli nini? Ni ponyo. Waqala ta'ala la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani ambayo haijiwi na ubatilifu kutoka mbele yake au nyuma yake, bali tanzilu min hakimin hamid. Wa huwa al-ayatu al-kubra, nayo ndio alama kubwa lisidiki rasulillahi, lisidiki risalati Muhammad, kwa ajili ya kusadikisha ujumbe wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, faqalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ayatu inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi inna fi dhalika larahmata wa dhikra liqaumin yu'minun. Kwa hiyo anasema Qur'ani ni alama. Ndio maana ukisoma vile vitabu kuna vitu viwili kwenye tauhidi huwa vinatumika. Wanasema wa min ayatihi wa min makhluqatihi, ya sio kasema wa min makhluqati ukaanza kutaja al-Qur'an, utakuwa umepatuka kwa umekosea. Umekosea. Lakini akisema wa min ayatihi unaweka nini? Unaweka Qur'ani. Lakini wa min makhluqatihi, miongoni mwa viumbe vyake, ndio utataja aljibal wal anhar, utataja milima, utataja mito, utataja shamsu wal qamar, ni viumbe vya Allah, makhluqat. Lakini wa min ayatihi, alama zake, kadhalika alquran, utataja Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa hadha alquran nazala bilisanin arabiyyin mubin, na hii Qur'ani imeteremka bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Na hii kitendo cha kuteremka Qur'ani katika lugha ya Kiarabu basi inamchochea yule mtu ambaye sio Mwarabu kusoma lugha ya nini? Ya Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya sheria ni Kiarabu. Ndio maana mimi nikifika hapo huwa ninashindwa kujizuilia baadhi ya maneno, na huwa sijaelewa kwa nini, na haya mambo bado hayajaniingia akilini. Kuona kuna mitaala ya Kiswahili ya kufundisha kwenye mashule hii, bwana, mimi sijapata tafsiri yake. Kwa nini? Lugha ya Uislamu ni lugha ya Kiarabu. Sasa kwa nini tunaweka mitaala ya Kiswahili ya kuwafundisha wanafunzi mashuleni? Je, tunaimarisha lugha ya sheria au tunaharibu lugha ya sheria? Hiyo mimi sijaielewa hata siku moja, isipokuwa labda mje mtafute mnieleweshe, kwa sababu imekuwa ni mpingaji mkubwa katika hili, na huwa siogope kulisema, huwa ni mpingaji mkubwa. Kwa nini tunafundisha lugha ya Kiswahili? Tumepima vichwa vya wanafunzi tukaona haviwezi kusoma Kiarabu, au tumeona labda wana utaira fulani. Sasa hili ninashindwa kuelewa, Allahu aalam.
Yawezekana kwa elimu yangu ndogo, lakini sijapata mtu wa kunielewesha hilo nikalielewa. Wayaarifu ahlu sunnah wal jamaa, wanajua ahlu sunnah wal jamaa maaniyahu, maana ya Qur'an, bima dalla alayhi al-Qur'an, kwa kile ambacho kilichoonyeshwa na Qur'an, fa huwa yufassilu ba'duhu ba'dha. Na hiyo tazama Qur'an ukisoma zile aya zinazitafsiri zenyewe kwa zenyewe. Nasema dhikru fil Qur'ani raqibun atid. Nafikiri hii aya inajulikana. Inasemaje aya ambayo inatajwa raqibun atid? Anasema ni moja katika malaika wale wanaoandika mazuri ya mwanadamu na mabaya ya mwanadamu. Naye ni katika, ndio maana katika kutaja kwangu sijasema kuwa hawa ndo wametajwa peke yake. Mwishoni nimeweka angalizo, kasema yawezekana kuna wengine waliotajwa. Allahu a'lam, tutalifuatilia kuona ni sifa yao au ni majina yao, sababu unajua unapokuwa unazungumza ya Mungu sio sehemu ya kujigamba, ni sehemu ya kuweka wazi kile unachokijua, kile ambacho unaona hujakijua vizuri, basi Allahu a'lam, tunakifuatilia. Sawa? Ni majina au ni sifa? Yawezekana nikawa nikasema ni majina, lakini ikawa kuna kauli zingine sema ni sifa. Sasa nikashtukia ni wachanganya wao. Kwa hiyo Allahu a'lam, tutalifuatilia, tukirudi tutakuja na majibu. Na anasema bi aqwali sahaba wa bima dallat alayhi aqwali sahaba wa tabi'in ummati ad-din fi al-Qur'ani fasal. Nafikiri mwisho hapa anazungumza daraja za kuitafsiri Qur'an. Anasema jambo la kwanza, Qur'an tafsiri yenyewe kwa yenyewe, au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aqwali sahaba, au kauli za masahaba, watabiina na wale tabiina wa aimmatul ad-din, na wale viongozi wa dini ambao wanaijua Qur'ani. Kwa hiyo ya kuonyesha kuwa sisi zama zetu zilizokuwa nazo yawezekana tusiwe na sehemu ya kutafsiri Qur'ani. Imo tazama Qur'ani imetafsiri yenyewe kwa yenyewe, au tazama Mtume alitafsiri vipi, au tatazama maswahaba wametafsiri vipi hiyo Qur'ani, au wale mufassiruna ambao wanajulikana kuwa hawa wanafani ya kutafsiri Qur'ani, wakina Mujahid na wengine ambao wanajulikana katika hilo, au katika kutumia lugha ya Kiarabu, wa bima dallat alayhi lughatu al-arabiyya. Kwa hiyo tuishia hapa kwa leo. Tunakusudia kitabu tukimaliza tunaweza tukapunguza sherehe ili tuona kama tunaweza tukakimaliza kitabu. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.